No way, no just entertainment. Nyuma ya mpira ni mpira wa free kick, au mimi napendelea sana kuita kufra, na mshuhudia huyo si mwingine Mtambala anakwenda kuachia free kick hiyo. Clean shot, goal! Ni bao la kwanza ambalo limewekwa na kijana namba 8 mgongoni, si mwingine huyu ni Donati Dan. Donati Dan ilikuwa ni kufra kama walikuwa watakitaki hivi, hatimaye wameweka utofauti dhidi ya mchezo wa siku ya leo. Madrid Kade ni pamoja na Donati huyu ni namba 3 mgongoni, ndiye aliyekwenda kufanya utofauti kwenye mchezo huo. Free kick ilipigwa moja kwa moja likakwenda kuingia katika nyavu za watoto wa Asku, na hawajaamini mpaka sasa hivi. Katika kipindi cha kwanza ni goal, ni goal. Kwangu mimi napendelea sana kuita bao la ushindi hili. Madrid wamekwisha kupeperusha bendera ya ushindi hapa, na watoto wa Asku bado hawajaamini kwa hichi kilichokwenda kutokea katika dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza. Mimi ni Brasiliano kwenye upande wa cameraman, nimeambatana kabisa na Valentine. Mpira umewekwa kati tayari kwa kuanzishwa na matokeo umekwisha kuwa ni bao 1-0. Watoto wa Asku wameotea kichapo cha bao 1. Mlinda mlango ambaye ni golikipa huyu si mwingine ni Bitolo Itolo, na namba 2 ni Juma Majaliwa, namba 3 Msema Bya Mungu, Mauridi Asokolo, Juma Mpenda, Bwengwe Gustave, Miewa Kalita, Lavi Kalati, Andre Elias, Ramazani Roman, Anzu Romi. Hicho ndicho kikosi cha watoto wa Asku kilichoanza katika kipindi cha kwanza. Imekwisha kuwekwa pale mpira mdogo sana, tafsiri yake kwamba ni Jojo kwa Espoir Etolo ambaye ni goalkeeper kutoka Madrid. Imechezwa tena hatari katika lango la watoto wa Asku. Bado Madrid wanazidi kukinukisha hapa, wakizidi kupeleka miali ya moto kama jinsi ulivyoshuhudia. Alijaribu kupita hivi lakini akazuilika hapa. Moja kati ya majifenda wazuri kabisa ni pamoja na jifenda huyu ambaye anakiwasha hapa namba 2 mgongoni, si mwingine atakuwa ni Juma mzaliwa huyu, Juma Majaliwa. Katikati ya uwanja Asku kwenye umiliki wa bola amepoteza. Madrid tena ameweka mpira moja mkubwa kama hawajarizika rizika na bao moja katika kipindi cha kwanza, maana ni vumbi tu kinaonekana hapa bro. Hatari katika lango la Madrid, tafsiri yake kwamba imekuwa ni pipi kwa Espoir Etol ambaye ni golikipa, ameweka mpira moja mkubwa kulisaka lango tena la Asku, imerudishwa majibu yake kwa kichwa, namba 10 mgongoni. Asku amebabaza wa kwanza, amepita na kuweka mali pembeni hapa kumtafuta namba 19. Tafsiri ya mwamuzi kwamba umekwisha kuotea nambari 19 kutoka Asku, si mwingine huyo atakuwa ni Elias Andre. Imerudishwa majibu yake, imepigwa juu kwa juu, bado imefikia namba 8 na hoza huyo, tafsiri yake kwamba amebabatiza mtu na mpira huo ni wa kutengwa hapo pembeni kuelekea lango la Asku again. Kwa mara nyingine tena unaweza ukaniita Brasiliano Litophonics kwa Todoromero Sido. Hapa ni kwenye uwanja wa Jeashe Bilombe ndipo kunapopatikana matokeo haya yote ya Mauzo Academy Cup, bila kusahau kwamba yanapeperushwa kila siku, na hii hapa ni hatua ya mtoano ama unaweza ukasema 16 bora. Amerudishwa majibu yake kwa kichwa, amecheza ndivyo sivyo. Wait a minute, ball! Amebabatiza mtu hapa namba 10 mgongoni kutoka Asku, kama anakitakataka hivyo, si mwingine ni Ramazani Romen. Ramazani Romen alikuwa analisaka lango la Madrid. Tafsiri yake kwamba walinzi wamesimama vizuri hapa na wameondoa mpira. Hatari katika lango la Madrid. Tiktaka amecheza vizuri, imefika tena kwake Romeo. Romeo na ball! Tafsiri yake kwamba amecheza mpira juu kwa juu, umekwenda nje hapo na ni mpira wa kuelekea lango la watoto wa Asku. Mshike mshike wa hali ya juu, mimi mwenyewe nakwenda kushuhudia siku ya leo kwamba kivumbi na jasho ndicho kinachokwenda kuonekana hatari katika lango la watoto wa Asku. Kwenye shoti imebabatiza mtu, tafsiri ya mwamuzi kwamba ni kona. Mwamuzi amesema kwamba mpira unatakiwa kuwekwa hapa, wewe na wewe hamtakiwi kucheza mambo kila kama na hayo. Ndio tafsiri ya mwamuzi katika jioni hii ya leo. Tena bro, shuhudia kona keki kutoka Madrid Kade wamekwenda kumimia kona, imejibiwa kwa kichwa. Ni shoti, ni shuti mtoto, imechezwa bado hatari na mshike mshike katika lango la watoto wa Asku.
Kutokana na umbali ambao wamesafiri vijana hawa, wametoka mwishoni mwishoni wa kambi hivi. Nishuhudia wewe mwenyewe hapa miamba hii jinsi inavyokwenda kuvuruzana katika kipindi cha kwanza. Imechezwa tena, Asku kwenye umiliki wa ball, imewekwa mali pembeni hapa ikinitafuta hata mimi mwenyewe. Tafsiri yake kwamba Madrid bado wanazidi kukinukisha na kupeperusha bendera ya ushindi. Ni sabu ya kwanza inakwenda kufanyika kwenye mchezo huu, ni namba 12 kutoka Asku, huyu si mwingine atakuwa ni Asokolo, Mauridi Asokolo, bila shaka ndio anakwenda nje, ameacha nafasi kwa kijana mwingine. Moja kati ya wachezaji kabisa wa kuchungwa ni pamoja na huyo anayekwenda kuchukua nafasi hapo. Chunga sana Madrid kwa kile ambacho mmekwisha kukishikilia katika kipindi hichi cha kwanza, bado mnazidi kupeperusha bendera ya ushindi na tuna mengi tutakayokwenda kuyashuhudia. Mpira umekwisha kuanzishwa hapo kama jinsi nilivyokwisha kukuambia, imerudishwa kwa kichwa. Clean shot, Donati again off target. Ni kama vile Donati anataka taka manyavu hivi bro. Donati anatafuta tafuta hivi kumtafuna mtu hapa. Madrid Kade wapo juu sasa hivi kuipa timu ya watoto wa Asku pressure ya hali ya juu. Sijamshuhudia kijana wangu katika ubora wake Mtambala. Ni mshike mshike hali ya juu, wamecheza ndivyo sivyo hapa, ameweka mali pembeni. Tafsiri yake kwamba umiliki wa ball Kade Madrid wako na ball. Amechachafya wa kwanza, wa pili, ameweka mali pembeni kwa fundi wa kandanda Mtambala, ameweka tena pembeni. Alijaribu kuweka hivi lakini mali haijafika. Asku wameanzisha, hiyo ni counter attack hatari katika lango la Madrid. Shot! Oh! Ni goal, fantastic goal! Ni bao la pili la mchezo hapa. Matokeo imekuwa ni 1-1. Asku, Asku, haizo naweza kawaita watoto wa Asku hawa. Miamba hii alipata nafasi tu ndogo ndogo hapa, hakuchezea nafasi hiyo kijana nambari 19 mgongoni kutoka watoto wa Asku. Huyu si mwingine aliyefanya tofauti ni Andre Dias ambaye anatupashika bao la pili la mchezo. Ilikuwa ni kama masiala hivi gisi walivyoanzisha shambulio la kwao kabisa hili, hatimaye kazaa matunda. Ngozi imekwisha kupulizwa na mpira umekwisha anzishwa. Madrid kwenye miliki ya ball wametafuta nani hapa pembeni, mali imefika, amechachafa mtu wa kwanza, amekataliwa na nambari 11 mgongoni kutoka Asku, na mpira ni wa kurusha kuelekea lango la watoto wa Asku. Imekwisha kuanzishwa na Madrid kutoka Kade na ball pembeni hapa, amechachafa wa kwanza. Tafsiri yake kwamba alitamani kupita kama Messi hivi, akazuiliwa, akaambiwa kwamba tafuta njia pengine bro, hapa uweze ukapita pita kwenye janja janja hizo ambazo tayari imekwisha kushuhudia. Namba 17 mgongoni na ball, amemdanganya kama hendi hivi, amepita. Tafsiri yake kwamba walinzi wamekwisha kusimama kama nyuki. Hapa kuna ukuta wa Yeriko kubomoa, ni lazima kwanza uzunguke mara 7 77. Mtoto mdogo aweze akatuma sokoni, ndio jinsi Asku alivyokwisha kutuambia. Na kama matokeo haya yataendelea kukua hivi hata kipindi cha pili, ni kwamba tunaweza tukaona mikwaju hatari katika lango la Madrid. Tafsiri yake kwamba umekwisha kushika mpira wao, umekugusa kwenye mkono bro, na mpira unawekwa hapo kwa ajili ya kuanzisha. Mpira umeanzishwa, ni counter attack iko kwa kifundi wa kandanda Mtambara ameweka mali pembeni hapa, hatari katika lango la watoto Asku. Mbani imefika bro, amepita wa kwanza, wa pili, wa tatu, ni kivumbi tu kinakwenda kuonekana katika uwanja huu. Bado kwenye umiliki wa ball Kade Madrid wamepoteza mali, hatimaye watoto wa Asku lango lao bado lipo salama kabisa. Ben Salmin katika mpira wa shambulio la hatari ambalo mimi mwenyewe nilikwenda kulishuhudia. Imechezwa tena kwa kichwa tektaka, mpira bado kwa juu kwa juu unachezwa kama jinsi ulivyokuja, ikibidi kama ni mpira kutulizwa chini hapo unatulizwa. Ndio Mahuzo Academy Cup, ndio habari sasa hivi ya kona zote nne za dunia, Nyarugusu, sijui Marekani, Ulaya. Shuhudia ni vumbi tu. Hatari katika lango la Madrid, hatari binataka shoti. Tafsiri yake kwamba walinzi wa Madrid wamesimama katika ubora ule ambao mimi nimekwenda kuwashuhudia. Bado kijana wangu yupo chini hapa kutoka Kade Madrid, na mwamuzi amesema kwamba kipenga kimekwisha kupulizwa. Moja mpira wa juu kwa juu kulisaka lango la watoto wa Asku kwenye umiliki wa ball. Tafsiri yake kwamba amecheza ndivyo sivyo, nambari 15 kutoka Kade Madrid, ambapo walikuwa wamekwisha peperusha bendera yao ya ushindi, lakini Kade wamekwisha otea na wao na kufanya mchezo tena upate kurudi pale ambapo tulianzia. Matokeo ni 1-1 kwa sasa hivi. Hatari katika lango la Madrid, hatari bin hatari, kupigwa clean shot, ni shot mtoto imefika kwa kifundi wa kandanda andaa amemimina maji, imerudishwa tena kwa kichwa, hatari katika lango. Tafsiri yake kwamba mlinzi huyu amesimama vizuri, atakuwa si mwingine Kelvin Deleo amesimama vizuri hapa.
Yuko chini kijana wangu mmoja hapa kutoka Madrid. Naona kama mambo hayaendi hivi kwa upande wa Madrid katika dakika hizi za kumalizia malizia kipindi cha kwanza, kwa sababu mchezo una upinzani wa hali ya juu, kwani watoto wa Asku na wao kama wanataka kuifunzu hatua ya robo finali waende wakakutane na timu kama watoto wa LA hapo ambapo walitua katika michuano hii asubuhi, wamekwisha kutangulia hatua ya robo fainali. Azam pamoja na Mauaji, hizo ndo timu ambazo zimekwisha tangulia katika hatua hii ya michuano ya Mauzo Academy Cup hapa katika uwanja wa GH Bilombe. Na tuna mechi moja tu ambayo tumekwisha shuhudia mikwaju ya mapenalti, ni mchezo uliopita dhidi ya Okapi wakipambana vikali na Azam, hatimaye Okapi walibaki kwa mikwaju ya penalti. Imewekwa cross, imerudishwa tena kwa kichwa, hatari katika lango la Madrid. Mbakome huyu amepiga mpira kama kubutua hivi, ametoa tu lawama hapa, kama gisi niweza kushuhudia mimi, alipoteza ushahidi. Madrid wapo vizuri, namba moja hapa atakuwa si mwingine Espoir Etolo ndiyo mlinda mlango, na Kashindi Lord namba 2 anakiwasha hapo vizuri. Wilvin Deleo ni namba 3 na Michael Jack ni mlinzi namba 4. Samson bin hatari katika lango la Madrid. Tafsiri yake kwamba Michael Jack amekwisha kuondoa mpira katika hatari kwenye milki ya ball. Asko watoto wamekumina pale, tafsiri yake kwamba ni mpira shuti mtoto kwa Espoir Etolo. Madrid kwenye umiliki wa ball juu kwa juu, amezuia controller fundi wa kandanda huyu Mtambala amechachafya wa kwanza, wa pili bado kwenye umiliki wa ball, amemimina maji cross katikati. Tafsiri yake kwamba kulikuwa kuna mtu na ni mpira wa kushambuliwa. Angalisho sana vijana wa Asku wanaanzisha mipira kama mitani mitani kama masiala hivi, na mwishowe inaleta matunda. Imechezwa tena hapa pembeni, imewekwa, amefika kwenye miliki ya ball Madrid namba 17 mgongoni, alijaribu amecheza ndivyo sivyo hapa. Tafsiri ya mwamuzi akimuita kwamba kijana wangu nambari 17, wewe umeonekana Fadhili Salum, umeonekana, hii kadi ya manjano inakuhusu. Katika kitabu cha muamuzi kuna mtu ambaye ameonekana katika kipindi cha kwanza kabisa. Bila shaka I'm very happy kwa kushuhudia mtanange huu wa siku ya leo. Najihisi kuwa na furaha kabisa kwa sababu michezo ndiyo inayokupa burudani wewe mpenzi mfuatiliaji wa soka.
Mpira umekwisha kwenda nje. Madrid kama wanataka hatua kuitinga hatua robo finali katika dakika hizi 5 za nyongeza, dakika za kufa mtu hizi kabisa kwenye ubao. Tafsiri yake kwamba walinzi wamesimama vizuri hapa. Asku kama wajaamini, Mimira tena cross, bado lango lipo salama. Matokeo ni bao 3-3. Moja kati ya mchuano mzuri sana hii bro, ambayo mimi mwenyewe nilikwenda kushuhudia hapa. Mtambala huyu nimemuona Mtambala akiwa anatembea tembea kinyonge kinyonge. Mtambala Amani, uko sawa? Ati niko sawa. Imewekwa moja mpira mkubwa, tafsiri yake kwamba mlinzi amesimama vizuri hapa na kuondoa mpira huu ni wa kurushwa kuelekea lango la Madrid. This is mission very impossible. Ni kitu ambacho kilikuwa kiwezekana. Amekwisha kuanzisha mpira hapo, watoto wa Asku amepiga wa kwanza tobo, amekataliwa na mlinzi huyu. Tafsiri yake kwamba ameweka mali pembeni hapa, ni mpira wa kushikiza kabisa, imejibiwa kwa kichwa namba 22 hapa, ameweka mali pembeni, amejiwekea hivi bro, ameweka kumtafuta namba 11, amekwisha kuchelewa na walinzi wa Madrid wamesimama vizuri. Si mwingine huyo ni Kashindi Lord pamoja na Kelvin Deleho, Michael Jack wakiambatana na Samson Bill Dems, Donati Dani hapo anazidi kukiwasha vizuri sana hapa, bila kusahau kwenye upande wa watoto wa Asku kuko Andre Delavi, Miami, Bwangele, Gustave. Mpira umekwisha kuanzishwa hapa, ni mpira wa hatari katika lango la watoto TikTok inaitwa hiyo kwa Kiingereza. Namba 14 ameweka mahali pembeni kumtafuta namba 16 mgongoni. Mtambara kwenye umiliki wa bola ameweka hapa pembeni, hatari katika lango la watoto wa Asku. Tafsiri yake kwamba walinzi wamesimama vizuri na wamepoteza mali. Hatari katika lango la watoto wa Asku. Nini hatari? Penalty! Tafsiri ya mwamuzi kwamba kuna nini hapo? Amechukua mali. Hatujakwenda kushuhudia mimi mwenyewe. Naweza nikaweka microphone chini ushuhudie hiki kilichokwenda kutokea hapa. Mwamuzi anakwenda kuamua kitu gani? Mimi na wewe hatuwezi tukajua, lakini tushuhudie kwa sababu niko hapa Mauzo Academy kukuletea matokeo yote. Ongeza basi, wamepata penalty hapa, na ninamwona fundi wa Kananda huyu ni Dona Dani, ndiye anayekwenda kuiadhibu penalty hiyo. Tushuhudie nini kutoka kwa Dona. Tumaini kama limebana kwa watoto wa Asku hivi, hawajaamini katika zile dakika 5 wamesukumiwa mishale ya moto, na hii hapa ni moja kati ya nafasi nzuri ya kuipa Madrid nafasi ya kuzidi kusonga katika hatua ya robo finali. Donati na Bolo hapa akizidi kuipeperusha bendera kama itakuwa ni bendera ya ushindi au la. Mimi mwenyewe naweka microphone chini upate kushuhudia hapo. Imekwisha kuanzishwa hapa kona. Where are you bro? Dona! Tafsiri yake kwamba golikipa amesimama vizuri na kuondoa mpira kama anavyokwenda kutoa toa tu ni kivuli. Moja kati ya magolikipa kujivunia kabisa. Mitolelo, itolelo, mitolelo, itolelo. Good save. Anazidi kuwapa tumaini ya kwamba twende katika hatua ya mikwaju, tuone nani atakayeibuka kuwa mshindi katika kipindi hichi, au hii penalti ilikuwa imekamilisha zile dakika 90 za mchezo katika kipindi cha lala salama. Tuambatane kabisa katika mikwaju ya penalti. Mimi ni mtangazaji wako wa Mauzo TV Classic nikiambatana vizuri kwenye upande wa cameraman ni Valante.